Mtazamaji wa TBC1, kipindi cha Chimbo la Kijanja, leo tumetembelea stendi ya mkoa. Hapa ni Ubungo. Inawezekana wewe ambaye uko mkoani hujawahi kufika au unasikia sikia Ubungo, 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 Ubungo. Ubungo ndio hii hapa. Sasa Muhenga Kijana leo nimetembelea maeneo haya kuja kukutana na vijana, lakini kuna kinywaji kimoja hivi ni maarufu sana sasa hivi nchini Tanzania, wanaita Alkasusi Mujaarabu. Hiki hapa mtazamaji, kama unavyoona. Sasa hata mimi mwenyewe Muhenga Kijana leo inabidi tu nipige hata kidogo tu, lakini naambiwa kwamba ukimaliza kikombe utawapa shida watu wengine. Leo lengo la kufika hapa ni kujua watu wanazungumza zungumza Alkasusi inasaidia vitu fulani, Alkasusi inafanya vitu fulani. Sasa niko na vijana, lakini niko na jamaa hapa Ustaz, yeye anahusika na kutengeneza Alkasusi Mujaarabu. Ehe, sasa tuambie jina lako nani, lakini pia umetokea mkoa gani wewe?
Naitwa Sheikh Abduli, nafanya kazi Ubungo. Kazi yangu ni kutengeneza alkasusu na kuwauzia wateja wangu kama unavyoona ndo hapa. Na baadhi wengine hawapo ila watajitokeza, ndo kazi yetu ambayo tunafanya hapa Ubungo.
Shehe, wewe umetokea mkoa gani?
Sheikh, mimi nimetokea Kondoa.
Kondoa.
Yes.
Sasa Alkasusi ulijulia wapi, na Alkasusi ni mchanganyiko wa vitu gani?
Hii alkasusi nilijulia Tanga. Na alkasusi hii inatengenezwa na maziwa, kahawa, tangawizi, mdalasini, iliki, karafuu, abadi soda.
Na nini?
Nadhani na abadi soda. Nadhani hivi ndio viwango vya alkasusu. Na huwezi ukasema alkasusu bila hivi viwango, mchanganyiko wote unatengeneza jina moja. Hapo unanipata vizuri.
Kwa hiyo Alkasusi sio jina la mtu, ni jina la kinywaji kutokana na mchanganyiko wa vitu hivi.
Okay. Jina la yani alkasusu sio jina la mtu. Alkasusu ni mchanganyiko wa viungo hivi hapa, ndio maana ikaitwa alkasusu mujaarabu.
Mujaarabu. Kwa nini mujaarabu sasa?
Yaani ile uhalisia yenyewe ile. Yaani ile ndio yenyewe hiyo.
Sasa tukizungumza kiufundi zaidi, wewe ni mtaalamu wa kuandaa Alkasusi mujaarabu, na inasaidia nini?
Alkasusu inasaidia mambo mengi, pia inatibu maradhi tofauti tofauti. Kwa mfano labda inachangamsha mwili, inaongeza joto kidogo mwilini. Kwa watumiaji wetu wa kawaida kwa hapa Ubungo wengi wanatumia kwa ajili ya kuchangamsha mwili waweze kuendelea na kazi vizuri. Ila baadhi wengine wanaotumia utajua wanatumia ile wanajisikiaje wanavyokunywa kwa sababu wako hapa. Kwa uhalisia wangu mimi ninavyoona inasaidia tu kuchangamsha mwili na baadhi ya magonjwa vile kama ngiri, kiuno kuuma, mgongo, wengi sana wanatumia kwa sababu hiyo. Sasa sijui wengine wateja wangu wanatumia kwa sababu ya kufanya kitu gani.
Kwa hiyo tangawizi, nini hiyo mdalasini, si nini, vyote vimeshawekwa kwenye unga.
Iliki, karafuu Yes.
Na unafikiri kwa nini sasa hivi kinywaji hiki ni maarufu sana nchini Tanzania?
Kahawa mara nyingi watu wanasema unaweza nikanywa sana ikaniletea madhara. Ila kasusi unaweza ukanywa unavyoweza, haina madhara yote. Haina madhara yote, unakunywa jinsi unavyoweza kutokana na mfuko wako jinsi ulivyo. Kwa hiyo hapa lazima una mikakati kwa sababu nauza kasusu, nitakiwa baadaye niwe na familia. Ili niweze kuwa
Sasa hivi hauna. Sasa hivi hauna.
Bado.
Sasa unatumia hii, hauna familia.
Sasa natumiaje? Mimi natumia kama biashara ndugu yangu.
Lakini unatumia pia baada ya kuuza.
Yaani natumia kwa ajili tu ya kuondoa uchovu. Kuchoka choka kule. Si unajua unaona raundi nyingi hapa. Unaenda kule, uende huku, uende huku, basikeli yangu unaona kama hii. Sio kanyaga kwa mguu na kanyaga unasukuma kwa mkono.
Mtazamaji wa TBC1, kipindi cha Chimbo la Kijanja, leo nilikwambia tuko maeneo ya Ubungo. Wanasema kituo cha mabasi kutoka mikoani au mabasi yale yanayotoka mikoani. Kwa hiyo leo nilikuja kukutana na vijana wa maeneo haya, lakini pia tumeweza kuzungumza na kijana ambaye anahusika na kuandaa kinywaji maarufu kinachoitwa Alkasusi Mujaarabu. Tumeongea vitu vingi sana, lakini pia kinywaji hiki, kama wewe mtazamaji kijana, inawezekana umesikia sikia sana maneno mengi kuhusiana na kinywaji hiki. Kwa hiyo wanachimbo bwana, nikaamua kuingia maeneo haya hapa ili nije kuzungumza nao tujue hii Alkasusi ndani yake kuna nini na inasaidia vitu gani.
Kumbuka tu na mimi Muhenga Kijana sasa nataka nianze kufanya biashara hii ya Alkasusi, lakini pia kumbuka maoni, ushauri unaweza kutuandikia kupitia namba ya simu 0756747617. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 8 kamili mchana, Jumatano saa 3:30, Alhamisi saa 5:30, alafu Jumapili saa 5 usiku.